Kama kuna mtu muhimu katika maisha yako ni baba aliyekuzaa. Baba aliyekuzaa anazidi muhimu hata wa mama, maana baraka zote za kwako wewe amebeba baba. Ningekuwa naongea na kina mama, ningewatuma wawasukumizie watoto wao kwa baba zao, kama vile alifanya Yakobo Rebeka. Rebeka sawa, alimpenda sana Yakobo sana nani sana, lakini akajua baraka za Yakobo anazo baba yake Isaac. Ukikosana na baba yako umejifungia mbingu, utaishi maisha ya giza mpaka siku unaondoka duniani. Vijana wengi hawajapata neema ya kutambua thamani ya baba mzazi aliyekuzaa. Wana binadamu ana mababa wengi, akiwemo hata baba mchungaji wako, lakini baba mchungaji wako si wa kwanza. Wa kwanza ni baba yako aliyekuzaa. Japo huku baba aliyekuzaa anabanwa, kuna mahali anabanwa, anasema enyi wazazi msiwachokoze watoto, na kichwa chenye mvi kitaheshimika kikionekana katika njia za haki. Kwa hiyo kumheshimu baba kuna mipaka yake, kama kichwa chake kitaonekana katika njia za haki. Kama baba hatachukua nafasi ya Yesu, maana lazima Yesu achukue nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Anasema mpendaye baba kuliko mimi anistahili. Kwa hiyo hata ubaba wa wachungaji, ubaba sijui wa nani, wa baba unatokana ubaba wa Mungu mwenyewe. Mungu ndio top, sisi wote ni kivuli cha ubaba wake, na Mungu ndio amejenga mfumo huo. Lakini wa kwanza kumheshimu ni baba aliyekuzaa. Mchungaji wako anapata nafasi gani? Anapata nafasi maana hata baba aliyekuzaa kama kichwa chake kimeweka katika kimelelewa katika kimeonekana katika njia za haki, atakufundisha umuhimu wa mchungaji kumsikiliza. Huyu ni baba wa kiroho. Na ndio maana baba ambaye amekuzaa wewe lakini hana ushirika mzuri na Mungu, hata kama akikubariki, hizo baraka zitapata vita vingi, japo si sana kama moyo wake hauna furaha na wewe. Wakati wote tafuta furaha ya moyo wa baba yako aliyekuzaa, uliyekaa kwenye viuno vyake, yule ndio atakayekubali mwenye baraka zako. Anasema yule ambaye ameshindwa kumheshimu baba yake, basi taa yake itazimika wakati wa giza. Yaani wakati wa mchana taa yako itakuwa inawaka tu, lakini wakati wa giza taa yako itazima. Tabu nyingi ambazo watu wanapitia wala hawajarogwa, ukiangalia ndani walishinda kuishi maisha mazuri na baba zao, na huyo baba naye kuishi vizuri na baba yake. Yaani kizazi cha watu ambao hawajui kuishi vizuri na baba yao. Kwa naye sio roho, zile tabia akaambukiza mtoto wake. Maana baraka ya baba haiji kwako. Nasema ndege huwa haitui mali kama hakuna kiwanja. Ukitaka baraka ya baba yako iwe na wewe, muheshimu. Mheshimu baba, utapata uheri. Wana maneno wale wanasema baraka baba yako. Mungu anamwambia Yusufu, Yakobo anamwambia Yusufu, baraka baba yako ipitao baraka ya milima iwe na wewe. Tazama harufu mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Mungu amelibariki. Nenda mwanangu, kamiliki malango ya adui zako na makabila ya kutumikia. Isaac alibarikiwa na baba Ibrahim. Amefika Shekemu Isaac, wenyeji wa Shekemu wanasema, Isaac, usikae na sisi maana wewe una nguvu nyingi. Yaani jitu ina nguvu nyingi, likilima hata bila mbolea, mahindi zile shahiri zitastawi, mamifugo yake, makondoo yake yanaongezeka. Akasema wewe usikae na sisi, una nguvu nyingi. Nini? Ana baraka ya baba yake.